Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Watu bwana wameweza kushangaa sana kumuona Rushaynah kajitokeza kwa Vanessa mzazi mwenzake na Aziz Ki, hali ya kuwa Rushaynah ni rafiki wa Hamisa Mobetto, ni timu Hamisa Mobetto, na hata kwenye harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki Rushaynah alikuwepo. Sasa watu wanashangaa kivipi amekuja tena huku kwa Vanessa. Ina maana Hamisa, kwa sababu Vanessa anadai hana urafiki wowote na Hamisa, na of course iko hivyo by yani nature wanawake ni wivu, au sio? Kwa hiyo Vanessa hawezi eti kufurahia tu Hamisa kuolewa na Aziz Ki hali ya kuwa yeye Vanessa ndo kazaa pia na Aziz Ki, na ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuingia katika mahusiano na Aziz Ki, na watu walimlaumu sana Hamisa Mobetto kwamba kwa nini kachukua mwanaume wa mtu mwingine hali ya kuwa Vanessa kipindi hicho ndo alikuwa na mimba mpaka akaja kujifungua, harakati za harusi zinaendelea. Kina Mange Kimambi wote walisema kwamba Hamisa bwana akakosea kama kweli kachukua yule mwanaume. Kipindi hicho sasa bado haijawa official kwamba Aziz Ki bwana yuko na Hamisa. Unaona bwana, watu wengi sana waliweza kukataa. Gigy Money pia alisema hapana, Hamisa hana roho mbaya kiasi hicho kwamba amchukue Aziz Ki aliyakuwa Vanessa na ujauzito na mtoto mchanga na nini na vitu kama hivyo. Sasa Rushaynah yeye alikuwa kwa Hamisa na yeye alimsupport Hamisa kutoka na Aziz Ki, na Vanessa akafanyiwa interview akasema yeye hana ushikaji wowote na Hamisa, hawajawahi kuongea na haitokuja itokee kuongea kwa sababu hawana ushikaji. Sasa Rushaynah inakuwaje sasa aonekane tena yupo kwa Hamisa, yupo kwa Vanessa hali ya kuwa yeye ni timu Hamisa, ambapo Rushaynah amekuja kulike kwenye hizi picha za Vanessa, lakini pia kuishia tu hapo, akaja aka comment kwa Vanessa kwa kusema yes she is, alafu akamwekea ma emoji ya makopa kama yote. So Vanessa naye akaja akamjibu bila hiana kwa kumwambia kwa kumjibu kwa kumwekea ma emoji ya makopa pia kwamba hana shida yoyote ile, karibu kwenye gang.